Mtazamaji wa ITV popote pale ulipo unapoifuatilia ITV, tunakushukuru sana kwa hilo, tunakupenda sana sana sana. Na leo tumekutana tena hapa katika Jungu Kuu kama kawaida yetu. Hapa tukikutana mambo ni mengi, mambo ni mazuri, tunayazungumza, tunakumbushana, tunaambiana ukweli, tunafurahi wakati mwingine, yanakera wakati mwingine maneno, lakini mwisho wa siku lazima yasemwe, lazima tuzungumze, na tuzungumze kwa ubaya, tuzungumze kwa kumkusudia mtu, tunazungumza tu ili mradi katika baadhi ya maeneo mambo ambayo hayaendi sawa sawa turekebishe ili mambo yaende vizuri. Karibu sana. Leo pia ni Jumamosi nzuri kabisa, tuko hapa tunazungumza na wewe kuhusiana na jambo ambalo tumeliandaa, lakini mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Sinyorita, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi machinga, nimevalishwa na Kisukuna Magomeni Kagera pale, vitambaa kila namna upendayo unapata pale. Lakini huyu ni Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo, niko naye hapa kwenye Jungu Kuu. Tuna mengi ambayo tunayazungumza, tunajadili kwa pamoja, na kutoka kwake naamini kabisa tunajifunza mengi sana, maana yeye si haba chumvi kala, au unaniambiaje?
Chumvi nimekula kwenye supu, kwenye maharage, kwenye mboga, kwenye wali. Nimekula sana chumvi mimi, nashukuru alhamdulillah.
Sio kwa kula hivyo, si unakuwa mtu mzima?
Kulaje? Mtu mzima? Hapana, mimi sio mtu mzima, mimi mtu wa makamo. Mimi mtu wa makamo tu. Na makamo nashukuru alhamdulillah, na mimi nina makamo lakini utu uzima hatia bado.
Bado eh?
Na uzee bado.
Au sio kwa unaupenda sana ujana Babu Haji?
Bado. Kwa kijana mimi bado kijana.
Wewe
Mimi bado kijana. Kuna mvulana, kuna kijana, kuna mtu wa makamo, kuna mtu mzima, kuna mzee.
Alafu ndo mzee.
Daraja za watu hizo huwezi kuzikimbilia tu.
Wewe upo kwenye ujana?
Mimi bado kijana.
Basi safari ndefu.
Bado kijana.
Basi sawa, popote unapotufuatilia sasa hivi tunakukaribisha sana. Leo jambo tunalolizungumzia lipo kwenye familia zetu, lipo ndani ya nyumba zetu. Kwenye hizo familia kuna shangazi, kuna mjomba, kuna mama wadogo, kuna baba wadogo, ndugu tunazungumza. Si lazima iwe familia ya baba mama watoto. Tunazungumzia ile familia kubwa ambayo iko pale. Wewe Bwana Haji, kwa mfano hapa leo ukienda kuoa, maana yake dada zako atakuwa wamepata wifi,
Sawa sawa.
mama baba atakuwa amepata wakwe. Hivyo yani jina tu utatofautiana kulingana na cheo cha mtu mwenyewe. Kuna baadhi, haswa sisi wanawake, nadhani na wanaume pia wapo, tutazungumza. Tuna tabia, kwa mfano mimi na kaka yangu. Kaka yangu ameoa mke kabisa halali, na siku ya harusi vigelegele na shangwe tulipiga, tulimfurahia wifi yetu, akaja akaolewa pale. Tunajua kabisa kaka yangu amemuoa, huyu ndio wifi yangu. Inatokea huko mbele ya safari, kaka huyu anapata mwanamke mwingine, anaitwa mchepuko tu mwanamke, piga huwa garagaza kwa sababu hajaolewa. Anaanzisha naye mahusiano. Ni kosa lake yeye kaka, na alilifanya yeye mwenyewe kwa matakwa yake. Lakini tunachokizungumza leo ni ile hali sasa ya kwamba mimi wifi najua huyu kaka yangu kaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine nje, halafu mimi nashadadia, mimi nampokea na yule mwanamke mwingine wa nje kama rafiki yangu. Inafika mbali zaidi mpaka wakati mwingine namchukua yule mwanamke namleta nyumbani pale pale na wifi yangu yupo. Simwambii kabisa kwamba huyu ni mwanamke mwenzio, lakini namtambulisha kama rafiki yangu. Watakula, watavaa, watapiga stori, watacheka na wifi yangu. Huyu wifi siku akija akigundua, maumivu yake yanakuwa makali sana. Kaka kosa lake kutoka nje ya ndoa, hilo kosa lake jingine.
Sawa sawa.
Lakini leo tunazungumzia wifi, wakati mwingine hata wakwe nao pia wanajua kabisa, anajua kabisa mimi mtoto wangu kaoa, lakini ana mwanamke wake wa nje. Anamkumbatia yule mwanamke wa nje mpaka ndani pale anafika. Hilo ndo tunalizungumza leo Bwana Haji Kibwana. Kwa mfano huu niliotoa, kwa maelezo haya niliyoyatoa, bila shaka unanielewa. Karibu sana tukusikie.
Asante sana Hatia binti Omar, mtoto wa mjomba Mama Sinyorita. Msikilizaji wetu wa mtazamaji wetu wa Jungu Kuu Jumamosi ya leo. Hey, mada hii Bi Hatia ipo sana katika maisha na katika jamii. Hili jambo msione tumeanza kwa kufurahi, alifurahishi wala alistareheshi.
Kabisa.
Binadamu mwanamume yoyote anapooa au mwanamke anapoolewa anajenga heshima na anakuwa ana haki na mumewe, ana haki na mkewe. Lakini wapo watu hufanya mambo yao, tuseme uhuni tu ule, hati ya uhuni.
Ni uhuni.
Kuna watu hufanya uhuni wao na uhuni ule, aidha awe mwanamume au mwanamke, alafu akashirikisha ndugu. Lakini na huyu ndugu anayeshirikishwa naye Mwingine naye anauchukua uhuni ule wa kaka yake au wa dada yake au wa mjomba wake au nani wake, anauleta mpaka ndani ya nyumba kwa mtu mwenye haki ya ndoa yake. Hii si sawa. Leo tunaanza kusema na hawa watoto wa kike. Wapo wanaume, nyinyi wanaume hapo hapo umekaa nyinyi wanaume, una mkeo hapo ulipo, lakini una mchepuko wako dada yako anaujua. Tena maagizo unampa dada yako, na simu sengine inapigwa ya dada yako. Kaka, hebu ongea naye kwanza huyu mtu, shoga yangu ana issue yake, msaidie. Kaka, shoga yangu kakwama, hebu msaidie 50,000. Kumbe fix tu unapitishia huko. Lakini nafika mbali, dada yako anamleta huyo mwanamke wako mpaka ndani ya nyumba na kuna mkeo. Dharau za namna gani hizi tunafanya?
Mbaya sana.
Mambo gani tunafanya? Heshima ya mke inapatikana vipi? Kaka amkosee mkewe, dada umtetee wifi yako. Kaka mtoto amkosee mkewe, mzazi umtetee wifi mkweo. Lakini leo wewe mzazi umekaa unaletewa mkwe wa nje. Leo wewe dada umekaa unaletewa wifi wa nje, na kaka yako ana mke, ana watoto. Mnawapokea ndani ya majumba, mnawalaza kwenye mashughuli, mnaenda nao kwenye misiba, mnalala tena, unalala naye Tanga, unaacha kulala na wifi yako, unamtafutia mtu unalala hapa. Baadaye unaambia toka tafute viazi kule, kaka yako anakuja huko huko, anakununulieni chipsi, vitu vili vitatu, mnakula, mnarudi. Anakaa matanga mpaka siku ya tatu, naye kijijini anarudi. Shoga yule wa dada yangu, kumbe mke mwenzie wifi yako. Mbaya wewe, husda wewe, unaharibu wewe ndoa ya kaka yako.
Sana.
Baada ya wewe kumwambia kaka yako haya unayoyafanya sio, nataka kukwambia leo tambue, dhulma ile haipati yule mtoto wa mwenzio, wanaipata mpaka watoto wa kaka yako. Kuna vitu unavyoshawishi anavipata huyu mwanamke, kaka yako anashindwa kuwatimizia watoto wake na mkewe, na watoto wanakosa haki yao. Ukiivunja nyumba ya kaka yako unawanyima raha watoto wa kaka yako, mama yao akiondoka. Nani fisadi wa ndoa hiyo kama sio yeye?
Kabisa.
Tuache mambo haya.
Atakwambia hivi Babu Haji, kwani mimi ndio nilomtafutia huyo mwanamke? Alimtafuta mwenyewe, mimi kaja kunitambulisha tu. Kwani wewe kakaangu mtoto mdogo? Ndio majibu yao.
Ndio.
Kwani wewe kakaangu mtoto mdogo? Kwani yeye mwenyewe hajui kama ana mke? Ah, mimi ninachojua mwenyewe anajua ana mke wake. Utajuaje? Labda kwa mke wake kuna changamoto, labda kwa mke wake kuna matatizo. Labda yani majibu yake atakuwa ndio hayo kujitetea kwamba kwani mimi yeye mwenyewe alikuwa hajui.
Tena hatia wanawake mliokuwa kwenye ndoa hapo mnatusikia, na wanawake mliokuwa na mawifi mnatusikia. Kuna tabia moja, akishapatikana huyo wifi wa nje, ndio huyu wa ndani anatengenezewa kila baya.
Anakuwa mbaya vibaya mno.
Mchoyo yule, ana roho mbaya yule, ukienda kufurahi, ukienda na kununia, ukienda hivi, kila siku unachukua kigauni kijola, kazi yako kwenda kutembea kwa mwanamke wa nje wa kakaako. Unaenda kule unakaa na msusi unatafutiwa, unaenda kule soda unanunuliwa, supu unanunuliwa, basi tena unajiona wewe aka kule ndo umefika. Hati hebu waeleze kwanza.
Na hao wa nje wanachofanya ndio hiyo udhaifu. Mara nyingi inakuwa hivyo. Akija pale sio kama anakuja mkono mtupu, mkono mtupu haurambwi. Akija pale atata visukari kidogo.
Hela ya nani? Hela ya nani? Kaja na sukari, hela ya nani?
Ya kaka yake.
Ndio ajifikirie hela ya kaka yake ile. Mimi naenda kule siwezi kwenda kwa wifi jambo nimbebee chochote. Kaka tena anaona anatengeneza mahaba, anatengeneza udugu.
Kumbe hela yake mwenyewe.
Sasa hela hiyo kaka yako si bora angeacha kwa nawe huku.
Na inawezekana hata huyo mke anayeambiwa mchoyo si mchoyo, isipokuwa kaka wala aachi hela ya kutosha kiasi hicho.
Achi.
Kwa huyu mchepuko ndio anapewa pesa kede kede. Zile pesa kede kede na yeye ndio anazitoa kidogo, anachota ananunua kanga mbili tatu anampelekea wifi yake. Anaonekana mzuri yeye. Tena mwingine hawakai nyumba moja. Huyu bibi na bwana walioana wanakaa nyumba yao huko, kama wamepanga kama wamejenga. Huyu dada anamchukua kwa nia na madhumuni, twende kwa mwanamke mwenzio, tukifika pale nitakutambulisha kama rafiki yangu. Basi watafika paka kwa wifi pale, huyu ni shoga yangu tulisoma naye, sisi tulifanya nini? Wifi anajiachia, anaongea, anapiga story na nini, kumbe ndo mke mwenzio ameenda pale kumtazama.
Na wengine mnashiriki kuwachukua nyumba ndogo kuwapeleka pa kuwapeleka, kuvunja nyumba za kaka zenu. Nache hatia. Tuseme? Tuseme au tuache?
Tuseme baba, hakuna namna. Tuseme
Unautengeneza ugomvi hapo ulipo na ubaya wa kumuona, kumtia hasadi wifi yako ukamtia ubaya, mwisho unamhakikishia nyumba ndogo, wewe nachie mie, wewe utaolewa tu.
atatoka tu huyu.
Atatoka tu yule, wewe utaolewa tu.
Mwe mambo yote nachemie. Akija kakako unamjaza, unamchukua, unapanda naye basi, unatafuta sehemu unampeleka kule. Wapi kule?
Sumbawanga.
Mbali, hata maeneo haya haya tu karibu karibu. Vibanda vyote unavijua wewe. Unaenda kuvunja ndoa ya kaka yako. Ndoa familia zimepata tabu zikakaa eti kwa sababu.
Halafu Bwana Haji, hujawahi kusikia huyo mtu kaivunja ndoa ya kaka yake. Akaolewa huyu wa pili aliyomtaka yeye. Alivyoingia ndani ya ndoa tu naye akawa mbaya.
Na kaka naye si yumo?
Alivyoingia ndani ya ndoa tu akaanza kumuona mbaya tena na wifi huyu mbaya. Yule wifi mzuri bora hata yule wa mwanzo.
Na kuna wengine hatia, na watazamaji tuwaambie, akishatoka yule akiingia huyu, huyu utaanza kukorofishana naye mbaya, unaanza kujipeleka kwa yule wa zamani. Na kaka yako naye mzima kaleta huyu mwingine, anakuletea mwingine tena.
Ah.
Haya unafanyaje? Na huyu muondoe na umeletewa wifi mpya. Utakuwa kazi wewe tu, unavunja ndoa za kaka zako wewe tu, kupokea wako kila kukicha. Hii sio sawa.
Kabisa.
Inapoingia ndoa ndani ya mji, hakikisheni familia mumtambue mke tu, hakikisheni familia mumtambue mume tu, ndio mwenye uhalali wake.
Ndio halali.
Kuletewa mtu si mke, mtu si mume, sio heshima. Tunzeni heshima yenu. Unapotembea tembea na mke wa kaka yako ndio wifi yako.
Kweli.
Unapotembea tembea na mume wa dada yako ndio shemeji yako.
Hivyo hivyo.
Sio dada anakuchukua na kupeleka sehemu, mmeenda msibani, maana yake nanyewe wanawake mmo vile vile, sio wanaume tu.
Kabla tujaenda huko kwa wanawake, mtazamaji, hilo ndio leo tunalolizungumza hapa. Tunachokizungumza leo ni kitu ambacho kinavunja heshima ya familia. Kwa sababu huyu mwanamke ambaye tunasema anakuja mwanamke wa nje anakuletea vikanga, sio wewe mama mkwe, anakuletea vitenge, sio wewe wifi, unaanza kumuona yeye ndo mzuri, unaanza kumdharau wifi yako wa halali wa ndoa ambaye wamewazalia watoto hapo katika familia. Na walikuwa watu wanaishi vizuri kwa amani kwenye ndoa yao. Wewe kwa sababu ya kitenge na kanga, sio sukari kilo 2 ndo kumuona huyu wa maana, naye pia anawatoa fahamu, anawatoa akili. Lakini vile vile na wewe mwanamke ambaye ndio unaita hizo kanga na vitenge mchepuko najiona wa maana, kuna siku utaolewa na utaachwa. Kuna siku utaolewa na watapata mchepuko mwingine wa nje. Ndio maana tunaambiwa wanawake, adui wa mwanamke ni mwanamke, kwa sababu hapa manake anayeivunja ndoa ni mwanamke, anavunja ndoa ya mwanamke mwingine. Hili ndio leo tunalizungumza, tunaamini tunaelewana, maana mawifi ndio sisi tupo, na hawa waume tunawazungumza ndio hawa wapo hapa.
Tupo, waume tupo, lakini
Ehe. Kwa hiyo sisi mawifi tukirekebisha na hawa wanaume nao wakirekebisha, tunaamini mambo yataenda vizuri kabisa. Tunapumzika kidogo, tunarudi, bado tuko na wewe, tunazungumza kiroho safi kabisa. Ukweli tunaambiana na undugu wetu unabaki pale pale.
na udugu wetu utabaki pale pale.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena, karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hili ni Jungu Kuu. Leo tunazungumzia mambo ambayo yapo kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu. Kuna watu tupo kwenye familia zetu, migogoro haiishi kwa sababu ya sisi wenyewe, mawifi, mashemeji na kadhalika. Leo tumezungumzia baadhi ya watu ambao kaka zao wameoa. Kuna wifi anajulikana wa halali pale, kuna mkwe anajulikana wa halali pale, yuko pale. Huyu mkwe, huyu kaka ambaye ameoa tayari aenda kutafuta mchepuko huko nje ya ndoa, kitu ambacho ni kosa.
Kosa
Lakini kosa hili linapata mashabiki. Sisi kama madada sasa, ule mchepuko ndo anakuwa wifi yetu kipenzi, wifi yetu mpendwa. Tunamuumiza wifi wa halali aliyeolewa pale ndani kwa sababu ya huyu mchepuko. Kuna wakati kama Bwana Haji alivyosema, inafikia hatua mpaka tunahakikisha huyu mke wa halali anatoka kwenye hii ndoa kwa sababu ya huyo mchepuko. Leo ninafanya hivi kwenye ndoa ya kakaangu, lakini kuna kesho na mimi nitapata ndoa yangu, wifi zangu wanifanyie hivi? Jibu litakuwa hapana. Usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzio.
simfanyie mwenzio.
Tumezungumza upande huo wa kwanza, wa upande wa wanaume ambao wanakuwa na mchepuko.
Ndio.
Lakini Bwana Haji, ninakuhakikishia wapo pia wanawake ambao wameolewa, wapo kwenye ndoa zao, wana michepuko yao.
Ndio. Ndio.
Hiyo michepuko inajulikana mpaka kwa mama zao.
Na ndugu zao wanajua.
Hiyo michepuko inajulikana mpaka kwa kaka zao, kwa shemeji zao. Kukiwa na msiba nyumbani kwetu, kwa mfano ndio mimi tena nimeolewa. Kukiwa na msiba nyumbani kwetu, mchepuko wangu anakuja masaa 24. Wewe tu mume wangu utakuwa umjui, ila ndugu zangu wote wanamjua. Mama yangu anamjua. Na kuna wakati mama yangu akiwa na shida akupigie wewe mume wangu, anampigia mchepuko.
Anampigia yule, nimekwama mkwe wangu, nimekwama, Maanake inafika hatua sasa hivi nikwambie, tukipata misiba wanaume vitoroli vileta mizigo, vitoroli maji, kitoroli kikileta ngano, tuviulize hivi.
Yapo pia. Vimetokea wapi?
Tusikae tukasinzia kwenye jamvi la msiba tu.
Si rambirambi.
Lambi lambi ndo wao wanaleta wanaagiza, we mbebaji peleka pale. Anaifanya anazika kama kaoa yeye pale.
Miguvu ukweni.
Miguvu ukweni. Mambo yote anamaliza. Na sanda mke anajituma nitamzika babangu, kumbe kapewa huko, kwani si mumeo. Wanawake na nyinyi tuwaambie mna desturi hizi.
Mpo.
Mpo wanawake, mpo katika ndoa zenu, lakini mna michepuko. Na michepuko hiyo mnawafahamisha ndugu zenu. Michepuko hiyo wanajua kaka zenu. Michepuko hiyo mnawapelekea wazazi wenu. Michepuko hiyo dada zenu, jamaa zenu wanaijua. Mkituaga kwenda kwenye misiba, naenda kwenye msiba mie, wapi sijui huko.
Kumbe hafiki, hendi msibani, hendi wapi?
Nitakupaje. Akifika kule baada ya msiba narudi kesho kutwa jioni, kisha msiba anamwambia naye, basi wewe uje huku, wewe njoo tu mume wangu ajaja. Njoo huku msibani, ukiinuka mnakuta tena vyakula vya misibani ya mli vijijini huko. Mnainuka mnaenda barabarani mnatafuta vyakula, kumbe nao wamekuja kulisheni chipsi kuku huko. Watu tunafahamu na watu tunajua.
Au Bwana Haji, ile mwanamke mimi anamwaga mume wake, naenda kwa mama, nitarudi kesho kutwa. Mume anamwambia sawa, sio enda kumsalimia mamayo, nenda. Mume yeye akishatoka hapo anampigia na mamake, mama, sasa mimi ndo naenda kule kwa yule bwana nani nani sijui. Kwa hiyo akikupigia yule baba, nimemwambia nakuja kwako. Mama naye anakula dili. Na kweli mama akipigiwa na mkwe wake wa halali, yupo, sio ametoka, alikuwepo hapa hapa nje.
Ndio mipango inavyokuwaga hivyo.
Ndio mipango inavyoenda babu mjini hapa.
Ah bwana, tuamshe amshe.
Babu jinga inama ufikiri.
Mali yako inaliwa. Wengine nyinyi mnaaga, mnasema naenda Kariakoo, naenda Tabata mie kwa mama Sinyorita kumtembelea. Ukitoka unainua simu, mama Sinyo, ndio hivyo basi, mimi naenda kwa ule mpango mzima. Sasa akikupigia bwana Haji Kibwana, mwambie nimekuja kwako, sawa? Sawa, haya. Kumbe uendi wala nini. Au unapita tu pale, mume wangu basi anakuuliza hali, basi huyu umeniambia utarudi jioni, pale unapita saa 8 9 ushaondoka jioni, unatokea safari zako. Tunafahamu wanaume, lakini nyinyi ndugu mnaokubali kubeba zahma, na kati unajua dada yako kaolewa, unajua mwanao kaolewa, wewe unaibeba zahma hii, unaibeba ya nini? Kwa nini ulikubali barua ya mtu ukamwozesha? Kwa nini ulikubali ushemeji na mtu dadako akaolewa? Kwa nini ulikubali udugu na mtu dadako aolewe? Si ungemwacha basi dadako afanye hayo mambo unayotaka? Wewe ndo mtu wa kwanza wa kumuonya. Tambua jambo hili siku akikutwa. Na anakutwa anafanywa nini yule? Mnasemaje nyinyi kufanywa nini?
Ndo kukutwa huko.
Kukutwa. Kukutwa bahati mbaya inakuwa. Akikusudia kufumaniwa.
Kufumaniwa. Halafu wengine wa kiume, yani kwa mfano mimi hapa ndo nimeolewa na ndugu zangu wa kiume hawana tahaya, wanamjua shemeji yao wa nje ya ndoa, wanampiga vibomu, mama hatari.
Shem vipi? Shem vipi? Umesikia habari ya msiba? Tumefiwa kule Mfukayosi. Sasa tunataka kwenda sisi. Sisi takishakwambia hamna basi poa, rekebisha, rekebisha. Eti wanamsifia kwa kutaka kitu.
Do.
Unamsifia mtu anayevunja utu wa dada yako, anavunja heshima dada yako. Huyu mtu siku ikitokea ameachika, ukoo mzima umevunjiwa heshima. Hii lazima mtambue, mnakosa kuheshimika nyote. Lakini watu hamtambui, mnayafagilia mambo haya, mnayapenda mambo haya, hamjui kama mnatukanisha koo zenu.
Tena mwingine Babu Haji ndio huyo kaka utamkuta anambia dada yake, sasa huyu ndo shemeji huyu. Huyu ndo shemeji huyu. Hana shombovu. Huyu anatuma, wewe naye kwa nini uliolewa na yule?
Ulikosea wapi?
Shemeji huyo.
Ulikosea wapi dada?
Kaka huyo anamwambia dada yake.
Huyu ndio mtu wa maana huyu. Alikuwa wapi siku zote bwana? Akisikia sauti yuko baa naye anaingia, anunuliwe.
Kiuliza ananunuliwa bia.
Yani mambo madogo madogo yanavunja heshima za watu. Wewe ndo wa kumuona na kumuonya. Wewe wa kumuonya ndio unayapenda mambo hayo, unayakumbatia. Ndoa zinapotesha thamani, ndoa zinaondoa upendo, ndoa zinaondoa mapenzi na heshima ya ndoa zinapotea, kwa sababu waangalizi wa ndoa wote tunaingia katika tamaa. Mwenye ndoa atakuwaje? Wewe mwangalizi wa ndoa unaingia matamanio, mwenye ndoa yake si ndio anaogelea kabisa bahari ya tamaa? Ikiwa wewe ukimwona anakosea umuongoze, wewe ndio unamshikilia kile kitu anachokifanya. Wewe leo kumtafutia shemeji, kumfurahikia shemeji mwingine, dada yako kwa mtu mwingine, wakati mke wa mtu. Sivyo namna hii. Tena unakuta mwingine akishapata ujauzito akijifungua wanaitana maskhara, wakikaa peke yao, dada, lakini ukafana.
Wa kweli huyu mwenyewe huyu sio kaita kesi hapa.
Dada huyo. Dada usilete kesi. Angalia nywele zake kama Haji Kibwana. Dada huyo Maneno gani?
Waleta masihara sehemu ambayo hata haitakiwi kuwa na masihara.
Maneno gani? Maneno anazunguka hayo mwenyewe atamfikia mwenye mkewe. Dada mtakupigwa moto kibanda kizima. Mimi simo.
Hata mimi.
Wewe umo?
Aka.
Wewe ushawahi kupelekwa? Ushawahi kuletewa?
Amna. A a.
Hujawahi? Mimi sijawahi rasmi. Mimi ndugu zangu wote hawajawahi kunionyesha. Na hawana. Na mimi sina.
Wewe
Ningekuwa naye singekuonyesha wewe hatia.
ningemfumusha.
Wewe dadangu binamu, na wewe nakujua mkali.
Ningemtimua.
Wewe umeniona pale nimesimama, mtu ananiuliza hali tu, umesimamisha gari umeanza kumtoa mbio.
Mimi sipendi.
Yule alikuwa ananiuliza stand iko wapi ya ITV.
Sasa Bwana Haji, uzungumze na wazazi haswa wakina mama.
Hawa nao wamo.
Sijajua kwa upande wa kina baba, lakini wakina mama zaidi hili wanali entertain sana. Awe kijana wake kamletea mchepuko wa nje, wanakubali. Awe binti yake kamletea bwana wa nje, wakati huyu binti ameolewa, wanakubali. Zungumza nao kidogo.
Na hii tuseme, wako baadhi ya wazazi wanapokea watu wa nje watoto wao. Unajua tunayosema sisi hapa watazamaji wetu ni mambo ambayo yapo katika jamii. Jamii yanatendeka na tunayasema kwa sababu yanaleta aibu katika familia, katika kona, katika jamii.
Sana.
Si mambo mazuri, sote tunacheka, tunafurahi, si jambo zuri. Chukua tunalolisema, lifanyie kazi. Wewe mzazi, mtoto wako ulimuozesha. Wewe mzazi, mtoto wako ameenda kuoa au ameolewa. Unafahamu kabisa mtoto wako ana mke. Wewe mwenyewe pengine ulikuwa na mume, ulikuwa unaumia uchungu ukisikia mumeo katoka. Ulikuwa na mke, ulikuwa unaumia uchungu ukisikia mkeo katoka. Leo inajalisha vipi wewe mzazi, mwanao anakuletea mtu si mkewe na unamfahamu, unampokea. Eti kwa sababu umeletewa unga kilo moja, eti kwa sababu sukari. Simamia heshima yako. Usiangalie njaa yako, angalia heshima yako. Leo mwanao akikutikana na jambo hili litasemekana aibu katika ukoo. Anaweza kutokea mtu akasema, yule Haji Kibwana bwana lazima afanye yale, mama yake hati ya ulimuona yule bwana hivi, baba yake fulani ulimuona yule. Uoni kama leo unagusika hapo? Sio vizuri. Unapoteza heshima yako. Matendo anayoyafanya mtoto wako ujue yanakudhalilisha na we mzazi.
Kweli.
We mzazi kama upo na mneo, badilika. Badilika. Mzazi kuwa mkali. Kwanza ukimuona tu na mtu uelewi, mwite njoo. Hivi wewe utakunivunjia heshima yangu? Huyo mtu vipi sikuelewi elewi naye huyu? Wewe una mkeo baba, wewe una mumeo mama. Masiala gani wewe mke wa mtu? Kila ukiogea kwa mumeo ukija hapa naliona ili shati la blue linakuja kukusalimia hapa. Shati hili mbona wewe ukiwa upo aliji la blue? Maana kuna mashati yanaonekana unajua. Watoto wakiaga kwenda kwa wazazi wao mashati ndio yanapita majumbani. Wazazi jueni, kwa nini huyu anakuja kutoa salamu wakati yeye akiwepo karudi nyumbani?
Tena kuna baadhi ya wazazi kama umetoka kwa mumeo, umeenda nyumbani kwao, anakuwa mkali kweli kama akuoni mpaka usiku, uko wapi?
Anakulinda. We mke wa mtu, umetoka umeenda wapi?
Anakulinda.
Uko sehemu gani sasa hizi? Mwambie baba, mimi mtu mzima hivyo tena mambo nilienda kusalimia wenzangu kijijini, sijaja siku nyingi sasa. Au rafiki zako utembei mchana, unatembea usiku. Kwanza uruhusi kutembea masaa mawili matatu ujulikane ulipo, mke wa mtu kutoka kwa wazazi. Niwaambie wazazi, mlopokea watoto wenu hapo, asiondoke mwanao masaa mawili, humjui alipo na huyo mke wa mtu. Unaenda wapi we mke wa mtu masaa mawili? Hatia masaa mawili vita vinapigana na nchi inapinduliwa.
Wewe unakuja kutusalimia sisi kama kitabu.
Masaa mawili tu yanatosha, ndio watu watangaza nchi.
Inatosha.
Wewe vipi bwana?
Basi sawa Bwana Haji, tumekuelewa sana. Tunakushukuru sana. Mtazamaji, hili tulilozungumza pia bila shaka linaeleweka kabisa. Babu Haji kasema masaa mawili tu yanatosha kuharibu utaratibu mzima wa maisha. Kabisa kabisa. Umetuelewa. Tumezungumzia jambo zuri sana, jambo la heri, ingawa tunacheka maana si mazuri sana, lakini yanafurahisha, yanachekesha, yanahuzunisha na kutia simanzi kidogo kwa we mama, baba, mtu mzima kama hili pia unalishadadia, acha mara moja, sio sawa sawa. Kwa wewe pia ipende ndoa yako, mpende mumeo. Mimi nakwambia leo namshadadia huyo mchepuko, siku mume akikuacha utashangaa na mchepuko naye anakuacha. Siku mkeo akikuacha utashangaa mchepuko naye haudumu naye. Kwa hiyo tuheshimu ndoa zetu. Tuliambiwa ndoa na iheshimiwe na kila mtu. Sasa kinatushinda kitu gani? Hilo ndio leo tumelizungumza. Tunakushukuru sana kwa kutuelewa, kwa kutusikia. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Africa ya Mashariki. Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Senyorita. Mtoto wa fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Nimevalishwa na Kisukuna Magomeni Kagera pale, na huyu anaitwa Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tunakutakia usiku mwema.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.